Ukisikia kokoliko ujue ni lako, kama si lako basi la jirani yako. Mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio, misiri ya farasi mwenye kichaa. Niko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Kariakoo, Dar es Salaam. Lengo kubwa hapa ni kuangalia zoezi zima ambalo linaendelea hii leo la uchangiaji wa damu. Taasisi tatu, Young Africans ikishirikiana Damu Salama pamoja na hospitali ya Aga Khan, wako hapa kuhakikisha wanakusanya damu kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans na hata mashabiki wa soka ambao wana mapenzi mema na zoezi hili ama mapenzi mema na Watanzania. Kama ambavyo unajua mahitaji ya damu hii ni makubwa. Wapo ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahospitalini kwa ajili ya kuhitaji damu hizi kutokana na maradhi mbalimbali. Hivyo kuelekea kilele cha siku ya mwananchi tarehe 4 pale Benjamin Mkapa, viongozi wa Yanga kushirikiana na taasisi hizi mbili za Damu Salama pamoja na Aga Khan wameona wakati chini waandae zoezi hili kwa ajili ya kuhakikisha wanarudisha kwa jamii. Hii si kwa mara ya kwanza, huu ni mwendelezo wa kila mwaka, na kama ambavyo unaona Mpenja TV tumefika hapa kukuonyesha namna ambavyo zoezi linaendelea tangu asubuhi mpaka hapo baadaye ambapo Young Africans watakuwa na mkutano wa waandishi wa habari kutoa ratiba kamili na mwendelezo wa kuelekea kilele cha siku ya mwananchi. Myahudi the Poison Khan yuko nyuma ya kamera. Mpenja TV tutakuwa hapa sako kwa bako kuhakikisha yote unayapata bila kukosa. Usikae mbali ya chaneli zetu, usikae mbali ya page zetu za kurasa za kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia Mpenja TV, lakini YouTube pale andika Mpenja TV alafu subscribe kama bado huja subscribe. Tuko nawe mpaka mwisho kwa sababu tunazungumza michezo. Kaka, mambo vipi?
Safi sana kabisa.
Salama. Labda kwa majina unaitwa nani na unatokea pande gani?
Naitwa Mwishe Tungi, natokea Buguruni.
Mwishe kutoka Buguruni, umekuja hapa makao makuu ya klabu kwa ajili ya zoezi la uchangiaji damu. Kipi hasa kimekuhamasisha na umejisikiaje kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi?
Kilichonihamasisha, jambo la kwanza kabisa, natoa damu kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanahitaji damu. Zipo chache, mahitaji ni mengi. Wapo wagonjwa mbalimbali ambao wanahitaji damu, waweza wapata ajali, wafanye upasuaji, wanahitaji kupata damu. Kwa hiyo sisi ambao Mungu ametujalia kwa nayo damu ya kuwachangia wenzetu, kuna bora kwa kupitia hii siku ya wiki ya wananchi nije niwachangie damu hao wagonjwa wanahitaji kupata msaada wa damu.
Kama shabiki, kama mwanachama, unapoona klabu inatangaza jambo kama hili la kijamii, kipi hasa kinakujia kichwani
Kama klabu, yani kitu cha kwanza kichwani ni klabu hii, ni klabu ya wananchi, ni klabu yenye upendo na watu, na ndio maana huwa inafanya matukio haya ya uchangia damu mara kwa mara, lakini pia kutoa misaada kwa wale ambao watu wanahitaji misaada.
kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 4 pale Benjamin Mkapa? Tayari jambo la kijamii, pamoja na kwamba klabu inawatengenezea burudani uwanjani, lakini pia mnafanya na jambo la kijamii. Lipi hasa unalitegemea kwenye kilele cha mwananchi? Lakini ukimaliza hapo unakutana na mtani kwenye ngao ya jamii.
Kwenye kilele cha siku ya wananchi tunategemea kupata burudani mbalimbali, lakini pia kuiona timu yetu ikitoka kwenye pre-season ikiwa katika ubora wa hali ya juu, ubora ambao umezidi ubora ule wa mwaka jana. Tunategemea tutafanya vizuri kwenye kilele cha siku ya wananchi, lakini pia hata mtani siku ya tarehe 8 ategemea kupata maumivu ndani ya uwanja wa Mkapa.
Leo ukimaliza kuchangia damu unaondoka na jezi yako. Hili ulitegemea?
Hapana, mimi nilijua tunakuja kutoa damu, kuchangia damu, lakini ile nyingine imekuwa ni surprise kwa upande wangu, na pia imekuwa ni jambo jema kuona kumbe klabu pia inatujali sisi wanachama na mashabiki wake.
Asante kaka.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Labda unaitwa nani?
Joshua Jeremia leo.
Joshua, tayari umeshachangia damu. Kipi hasa kimekuvutia leo hii kufika hapa Jangwani kuchangia damu?
Kilichonivutia zaidi ni namna gani kurudisha katika jamii, kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa damu. Kwa hiyo inabidi tujitolee, kama na afya kidogo najitolea kwa ajili ya kuwachangia wengine damu, hivyo.
Wewe ni shabiki na naamini wa Young Africans. Zoezi hili ambalo viongozi wenu waliwaelekeza kufanya, mlijisikiaje baada ya kusikia viongozi wanasema mje mchangie damu?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ni jambo la kijamii, na niwapongeze viongozi wetu kwa kuliona hili kwa ajili ya kuchangia damu kwa watu wenye uhitaji. Maana hata sisi wenyewe pia sometimes unakuta hivyo tuna ndugu zetu ambao wanaweza kuwa na uhitaji wa damu hizo.
Umepewa jezi yako safi kabisa baada ya kutoa damu. Umejisikia faraja gani?
Nimejisikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho, kwa sababu hii jezi inauzwa bei, kwa hiyo umepewa bure, alafu bado mimi mwenyewe nimetoa kitu hata kwa Mungu huko nimeandikiwa hivyo.
Asante kaka.
Shukrani.
Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Meshack Tito Ndibalema. Yeah.
Umetokea wapi Mesha?
Mimi naishi hapo Ufundi hapo Temeke.
Meshaki kutoka Temeke, umekuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Klabu yako ya Yanga viongozi waliowaita hapa. Kwanza umejisikiaje na kipi hasa kimekuvutia hii leo?
Kwanza najisikia amani kwanza kwa ajili ya kuchangia damu na nahisi viongozi wa Yanga wameona jambo zuri sisi kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa. Pia huko hospitalini kuna wahitaji pia wa damu, na si kama tulivyo na afya wana Yanga kuelekea kilele cha mwananchi. Tukaona jambo zuri kuja kuchangia, kiukweli tuna furaha pia.
Timu yenu ikifanya matukio kama haya ya kijamii, nyinyi mashabiki mnajisikiaje? Pamoja kwamba wanawaletea burudani uwanjani, lakini bado wanaikumbuka jamii. Mashabiki, kitu gani kinaendelea kuwavutia na kuhamasika kuishabikia timu yenu?
Ni sababu ya uongozi ulio bora sasa hivi na timu inafanya vizuri, kila kitu tunapata kwa wakati. Kwa hiyo ikijitokeza kitu kama hiki kuchangia damu ambavyo ni jambo zuri, tunajisikia amani sana.
Ukimaliza hapo tayari umeshapewa na uzi wako. Ulitegemea kwanza kupewa jezi?
Hapana, ni surprise tumekuta, wala hatukujua kama tutapewa jezi.
Unawaambiaje viongozi?
Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana maana kutoa jezi sio jambo rahisi. Wana wenyewe wamesupport kuona kwamba tunachokifanya sisi hapa ni kitu kizuri. Ndio maana wameweza na sisi kutupongeza kwa ajili ya jezi ili tung'ae siku ya mwananchi Jumapili.
Kuelekea tarehe 4 sasa, nini matarajio yako? Kikosi kile mmeongeza watu pale, kina Chama, kina Baleke, Prince Dube, kina Duke Abuya. Una matumaini gani kuelekea siku ya mwananchi, lakini pia tarehe 8 una mtani Yanga?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Asante kaka. Labda kwa majina na pia utuambie cheo chako ni kipi hasa hii leo hapa.
Na kwa majina naitwa Emmanuel John Kamwewa. Mimi ni mwana sayansi wa maabara shika hapa. Ninafanya vipimo kwa sasa hivi niko Amana pale, ila kwa leo tuko na zoezi la mwananchi kwa kuchangia damu hapa. Ewa, kwa hiyo yeah.
Zoezi hili unalizungumziaje?
Hii zoezi nimefurahishwa nalo. Uongozi wa Yanga, klabu ya Yanga inafanya mambo makubwa sana. Kitu kama hiki kinaenda kusaidia mama na mtoto. Wamama wajawazito wanahangaika sana hospitalini kwenye swala la damu. Kwa hiyo hii ni jambo zuri sana, jambo zuri sana. Kwa hiyo litapunguza vifo na itasaidia sana kuokoa maisha.
Tangu asubuhi watu wanajitokeza, mwamko unauonaje?
Mwamko wa wananchi sijategemea. Tumekaa hapa ni sasa hivi tunafikisha lisali moja, ila watu wanaendelea kumiminika. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa leo hapa nafikiri tutaondoka na mifuko mingi ya damu, na nashukuru na natumaini kwamba itaenda kwa salama na wataenda kuokoa maisha hospitalini.
Jambo, wewe ni mtumishi ama ni mtoa huduma za afya, unajua kabisa changamoto ya afya ni kubwa na masuala ya kuhitaji damu, mahitaji ya damu ni makubwa. Unapoona klabu za mpira kama hizi, pamoja na kwamba zinatoa burudani, zinashinda makombe, lakini bado zinakumbuka huduma za kijamii. Wewe kama mhudumu wa masuala ya afya unajisikiaje?
Kwa sehemu kubwa najisikia faraja sana, kwa sababu napata kupata hamasa ya kwamba klabu zetu haziko kwa ajili ya biashara peke yake, hazipo kwa ajili ya mpira peke yake. Inajali pia na watu ambao wanasupport hizi klabu zetu, na sisi ndo watu ambao tunazijenga hizi klabu. Kwa hiyo inapokuwa inachukua nafasi, inakutenga muda kwa ajili ya kusaidia jamii, inatupa faraja. Kwa hiyo moyo na hamasa ya kushabikia timu zetu, mapenzi yanazidi kede kede. Na mimi pia napenda kusupport sana kwamba hii zoezi hata klabu nyingine waige mfano kutoka kwa klabu yetu, kwa klabu ya Yanga.
Unasema klabu yetu, wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga, ndo nashinda kujificha kila saa, nataka niseme mimi ni mshabiki wa Yanga.
Pia naye pia mwananchi. Hongera sana.
Sasa.
Dada, mambo?
Poa.
Labda nikutambue kwa majina, nani, unatokea wapi?
Naitwa Jamila Omari Habibu, natokea Temeke, Yombodovya.
Umetoka Yombo ya Temeke mpaka hapa makao makuu Jangwani, kubwa hasa kwenye zoezi la uchangiaji damu. Kipi hasa kimekuvutia?
Nimependa tu kuja kuchangia kama klabu yangu kuichangia damu.
Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, mmehamasishwa na viongozi na kwamba mashabiki na wanachama mje mchangie damu. Umejisikiaje viongozi kujua kwamba kuna jamii na uhitaji huu?
Nimejisikia vizuri.
Unawaambiaje viongozi kuelekea kilele cha wiki ya wananchi na mashabiki ambao bado hawajafika?
Wafike kwa wingi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi na viongozi wetu. Mungu awabariki kwa kutuletea huduma kama hizi.
Unatoa damu lakini umepata surprise ya kupatiwa jezi, ulitegemea awali?
Sikulitegemea.
Unawaambiaje viongozi kuwathamini mashabiki ambao leo hii mmekuja kujitolea damu?
Wamefanya jambo jema na Mungu awajalie mwakani wazidishie hapa palipopungua.
Asante sana.
Asante.